Karibuni sana wapenzi wafuatiliaji wa We Technology Channel. Channel yetu ya YouTube inafundisha vitu kuhusu graphic design pamoja na website designing, tukijumlisha na social media management, yani kama Facebook, Instagram na mitandao mingine. Kwa hiyo leo nataka nielezee graphic designing ni kitu gani kabla sijaanza kufundisha program moja moja. Nitakuwa nafundisha program moja moja na tutajifunza program mbalimbali za graphic designing na program nyingine nyingi tu za kompyuta katika channel hii, lakini kwa leo nataka kwanza nielezee graphic designing ni kitu gani. Kwa hiyo nikishaelezea hivi vitu, manake nitaanza kuchambua program ambazo tunazitumia katika kutengeneza hivi vitu na hatimaye taanza kufundisha jinsi ya kuvitengeneza bure kabisa. Kwa hiyo sio nafasi ya wewe kukosa, kwa sababu ni free na mahali pengine unaweza ukalipia hizi kozi kwa pesa kubwa. Mtandaoni hizi kozi unaweza ukajifunza kwa dola 25, ambayo dola 25 ni zaidi ya 50,000. Sasa hapo unajifunza bure tu. Ni nafasi nzuri kwa wewe kusubscribe channel ili kuweza kupata updates na kushare hii link ya channel kwa watu wengine ambao unawafahamu zaidi ili kuweza kujifunza hizi program bure bila kwenda kokote ambako ungeweza kwenda kulipia kozi, sijui computer kozi kwa 300,000 au kwa gharama yoyote. Kwa hiyo leo tunajifunza graphic designing. Graphic designing inahusisha vitu vingi sana, vitu vingi, karibia kile kitu unachokiona wewe mitaani ni graphic designing, karibia kila kitu. Sina maana hadi majengo, majengo hiyo ni engineering, lakini vitu vingi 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 unavyoviona ni graphic designing, iwe unajua au haujui, lakini vitu vingi unavyoviona vimehusisha designing. Sasa unaweza ukaona hapa nime summarize huku nimeweka logo, banner, brochure, infographics, book writing, magazine layout, na kwa sababu lugha ambayo ya imezoeleka kwa wenzetu ni Kiingereza, kwa hiyo tutakuwa tunatumia Kiingereza hicho hicho kwa sababu hatuna Kiswahili cha vitu ambavyo tumegundua wenyewe. Kwa hiyo nitakuwa nachukua Kiingereza na tafsiri kwenye Kiswahili hicho kitu maana yake nini. Nianze kwanza, graphic designing ni nini? Yani ukisikia tu graphic designing maana yake nini? Graphic designing is the process of communication or communicating visually using text and image. Ni kile kitendo cha kuwasiliana kwa njia ya kuona kwa kutumia maandishi na picha. Yaani kunakuwa kuna picha na maandishi vimepangiliwa katika mpangilio fulani. Ule mpangilio fulani unakupa picha ya aha, kumbe hii manake hii. Nadhani maeneo mengi imeshaipita kwa kuta kuna maelekezo yanasema hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini hakuna mtu aliyeongea pale, uliona tu maandishi ukaona na picha. Maandishi na picha vilikwambia kumbe hiki manake hiki. Ile ndio manake inaitwa graphic designing. Kwa hiyo inatumia ufundi kama uchapaji, uchapaji naita typography, maandishi yanavyoonekana, style ya maandishi naita typography. Sanaa ya kuona yani visual arts, unaweza kuchora ukatengeneza maumbo, mipangilio ya ukurasa kuwasiliana, ni layout. Tukisema page layout ni mpangilio kwamba picha hii ikikaa juu, hii ikikaa chini inamaanisha kitu fulani, hiyo ndo layout. Inaweza ikawa inatumika katika kuwasiliana, kuelimisha au kuentertain, yani kuburudisha, kwa sababu kuna katuni zile zinachorwa, zinakuchekesha, zinakuburudisha. Zile katuni zote ni graphic designing. Kwa hiyo graphic designing inatumika katika utawala, katika administration, yani utawala, kwenye matangazo, mabango yote unayoona huko mtaani, yawe ya Coca-Cola, ya bia, mabango ya Diamond, mabango ya matamasha, mabango sijui ya tuition, mabango ya nini, ile yote ni graphic designing. Graphic designing inatumika kwenye elimu, kuandika vitabu, kuchora picha ambazo zitamsaidia mwanafunzi kuelewa. Hiyo yote ni graphic designing. Inatumika katika burudani, kufurahisha watu. Nimekwambia katuni zile zote ni graphic designing. Lakini pia graphic designing inatumika katika uandishi wa habari, magazeti, ni graphic designing.
Kutengeneza video, video production nayo kuna kipande ambayo inaingia katika graphic designing. Lakini pia graphic designing inatumika katika wavuti, yani website, mitandao mbalimbali ambayo unafungua, kuanzia mitandao kama YouTube, mitandao sio kama Twitter, Facebook, hiyo yote ni mitandao, ni wavuti mbalimbali hizo. Hizo ni website ambazo zinatumia graphic designing. Kwa hiyo nataka tu tuelezee kuhusu aina za graphic designing na tuone baadhi ya program ambazo tunaweza kuzitumia na ndizo ambazo tutakuwa tunazifundisha katika hii channel yetu hii Technology. Kwanza kuna brand identity designing. Brand identity designs, hizi ni design ambazo zinakuwa zinatambulisha kampuni. Kampuni kama We Technology tunaweza kuwa tuna logo kama ulivyoona logo yetu kwenye slide ya kwanza. Hii ndio logo ya We Technology. Kwa hiyo huo ni mfano wa brand identity design. Lakini pia tunaweza kuwa na business card. Nadhani wengi mmeshawahi pewa business card maeneo mbalimbali ambayo mmeshaienda. Business card kanakuwa ni kakadi kadogo ambako kana jina la kampuni na kana maelezo machache pamoja na namba ya wapi utaipata wapi hiyo kampuni. Unaona? Kwa ni jina la kampuni, kazi wanazofanya na utawapata wapi. Simple like that. Lakini pia kuna vitu kama banner, kuna vitu kama pamphlet. Haya ni makaratasi fulani ambayo yanakuwa yanaeleza. Nadhani umeshawahi pewa makaratasi ambayo brochure au poster ni makaratasi fulani ambayo yanakuwa yanaandika maelezo kuhusu either shule, kuhusu kampuni fulani. Kwa vinakuwa ni vitu ambavyo vina maelezo mbalimbali. Kwa kiufupi zinatumika kupromote biashara au kampuni fulani. Hasa hasa ni kampuni, brand ni kampuni, vinatumika kupromote kampuni. Lakini namba mbili kuna infographics. Infographics ni michoro yote unayojua wewe inayokuwa inaonyesha taarifa fulani. Kwa mfano rahisi wa infographics ni pale ambapo unaenda kwenye vyoo unakuta kumeandikwa me huku ke, alafu unakuta kuna picha kama hii ya brother kavaa suruali na hii picha ya msichana. Unaona, hata wasipoandika me ke wakachora tu picha huku ya mvulana kavaa suruali huku kama msichana, utakuwa tayari kichwani mwako umepata taarifa kwamba hapa wanamaanisha huku wasichana huku wavulana. Ile ndio inaitwa infographics. Picha inayokupa maelezo fulani inaitwa infographics. Unaona? Lakini namba tatu kuna kitu tunakiita user interface design, yaani muonekano wa website au application yako ya simu. Muonekano inaonekaneje? Ukifungua website inaonekanaje? Inaitwa user interface. Sasa user interface ni just muonekano, ukifungua inaonekaneje? Namba nne kuna user experience design. User experience inahusisha mambo kama animation, yani picha zinakuwa zinacheza cheza. Muonekano ni user interface, lakini user experience ni ile hali ambayo mtu akifungua application kunakuwa kuna animation, kuna nini vinavyomfanya aweze kufeel vizuri, aweze kujisikia vizuri ambavyo anakuwa anatumia application au website fulani. Labda akiclick sehemu kinatokea nini, akiclick sehemu labda animation gani inatokea, vile ndio vinaitwa user experience. Kwa hiyo user interface unaweza ukasema kwamba vile ambavyo kitu kinaonekana, kinaonekanaje, unaona. Lakini user experience ni kufeel mtu anavyotumia kile kitu atajisikiaje, atajisikiaje mtu anavyotumia kile kitu chako, ndio tunaita user experience. Unaona, atajisikiaje, atafeel vipi, yani zile animation zitamfanya feel vipi kutumia hiyo website au application yako. User interface na user experience inatumika sana katika software designing pamoja na website design. Yaani mtu anapokuwa na design website ambayo ni tovuti au anapo design software kama application ya simu au application ya computer, software ya computer, hizi ndizo zinatumika sana. Tukitoka hapo kuna arts and illustrations. Arts and illustrations ni michoro ambayo unachora kwa mkono. Siku hizi kuna graphic tablet ambazo unaweza ukatumia, unachora kwa mkono afu ule mchoro unatokea kwenye kompyuta. Unaona? Kwa kuna michoro mbalimbali ambayo unaweza ukachora mnyama, ukachora vitu mbalimbali, ukachora cartoon. Zile katuni zote zinaingia katika arts and illustration. Unaona?
Katuni mbalimbali zinazokuwa zinaelezea vitu mbalimbali zinaingia katika arts and illustration. Lakini namba sita ni vector graphics. Vector graphics ni vile vitu ambavyo vinakuwa vinachorwa kwa vipimo vya mahesabu. Kwa mfano unavyochora umbo kama duara, unachora umbo kama pembe nne na kuchora vitu vingine, unachora mshale ambao una kipimo fulani maalum, ile ndio tunaita vector graphics. Sasa utofauti ulioko kati ya arts and illustration na vector graphics ni kwamba arts and illustration unachora kwa mkono, unapindisha unavyotaka wewe. Vector graphics unachora kwa vipimo vya mahesabu, unachora kwa vipimo vya mahesabu. Lakini kwa mfano arts and illustration na vector graphics zote unaweza ukachora kwa kutumia program moja. Adobe Illustrator unaweza ukacholea hizo zote mbili. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mwingine atachora kwa mkono, mwingine atachora kwa vipimo vya mahesabu. Lakini namba saba kuna motion graphics. Hizi zinakuwa ni picha na maneno yanayotembea au kucheza cheza. Unaona, umeshaiona picha nyingi WhatsApp, Instagram, wapi, Telegram, unazikuta zile picha ni GIF, unaona zinacheza cheza. Zile zote zinaitwa motion graphics. Mara nyingi zinaweza zikatengenezwa kwa program kama Adobe InDesign, zile ni motion graphics. Lakini pia hata videos nazo kuna kipande ambazo zinaweza zikaingia katika motion graphics. Videos nazo zinaweza zikaingia katika motion graphics. Lakini namba nane ni package design. Package design tuna design maboksi ya bidhaa. Bidhaa zote unazojua wewe, White tea, sijui sabuni, sijui nini, unakuta lile boksi lake kwa nje lina maandishi mbalimbali na picha. Ile ndio inaita package design. Lilidesigniwa na mtu lile. Vitu vyote unaviona, sijui kuanzia maboksi, nyembe, kila kitu unachokiona kinakuwa kina boksi lake kwa nje. Ile inaitwa ni package design. Lakini tukitoka namba nane, namba tisa ni publication design. Publication design zinahusika na kudesign vitu vya asasa matangazo. Hapa sasa ni magazeti na vitabu. Publication, vitu ambavyo utaenda kuprint. Publication design, magazeti na vitabu. Gazeti itaonekaneje? Hivyo vyote tutajifunza kwenye channel jinsi ya kuandika au kupanga vitu vikaonekana kama gazeti lolote ambalo unalijua wewe. Uandishi wake utaandikaje magazeti au vitabu vya aina mbalimbali, kitabu chochote unachokijua wewe utajifunza. Na namba 10 ni product design. Product design ni tofauti na package. Package tuna design muonekano wa box litakalochukua bidhaa, lakini product design tuna design muonekano wa bidhaa yenyewe, kama ni begi, kama ni shati. Product design, muonekano wa bidhaa yenyewe, sio muonekano wa box la nje, unaona. Na namba 11 ni marketing and advertisement design. Hizi ni design zote ambazo zinakuwa zinahusisha kuweza kukifanya kitu kipate soko zaidi. Unakuta kuna design zinakuwa zinaandikwa 10%, tumepunguza 10%, labda huu ni msimu wa Christmas na nini. Hizo zinaitwa marketing and advertisement design. Ya 12 ni two dimensional vectors. Two dimensional vectors. Na hizi ni vector ambazo zinakuwa katika plane mbili, x na y, lakini hizi tutadili nazo baadaye sana. Na namba 13 ni three dimensional graphics, katuni mbalimbali ambazo unachora labda kwa kutumia Blender, Autodesk Maya. Namba 14 ni environmental graphics. Hizi zinakuwa ni picha ambazo zinaelezea mazingira fulani, yani ni picha ambayo ile picha mtu akiona anajua kuwa hiki kilikuwa ni chumba au hiki ni chumba, unaona. Na namba 15 ni data visualization and charts graphics, unaona, data visualization and chart graphics. Sasa hizi zote ni graphic mbalimbali, lakini nataka pia tujue baadhi ya program muhimu ambazo tutazitumia katika graphic designing. Ya kwanza kabisa ambayo nitaanza kuifundisha ni Adobe Illustrator. Itakayofuatia kuna Adobe Photoshop, Adobe InDesign, Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects. Usishangae kwa nini Adobe, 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 Adobe. Adobe kwanza zinatengeneza kitu ambacho kiko katika ubora wa hali ya juu.
Adobe zina effect nyingi, na Adobe hata kama hizi program ni za kulipia unaweza ukazitumia bure 100%. Kwa ndio maana Adobe ziko nyingi hapa. Kwanza Adobe Illustrator tunaitumia kufanya nini? Tunaitumia kuchora, tunaitumia sana sana ni mambo ya kuchora. Unapotaka kutengeneza kitu cha kuchora tunatumia Adobe Illustrator kuchora, kutengeneza maumbo, hizi posters, business card, zote tunazitumia kwenye Adobe Illustrator. Adobe Photoshop tunadili sana na picha, jinsi ya kuedit picha, lakini hata mabango, logo tunatengenezea kwa Adobe Photoshop pia tukitaka. Kwa Adobe Illustrator unaweza ukafanya vitu vingi vya kuchora, lakini Adobe Illustrator hauwezi ukafanya mambo kama ya kuondoa background kwenye picha. Kwenye Adobe Illustrator huwezi ukafanya. Adobe InDesign ndio ambayo tunaandikia vitabu, magazeti, yani vitu vyote vya printing, publication design nilivyokuambia, vitabu na magazeti, brochure, publication design, vitu vingi vya kuprint tuna design katika Adobe InDesign. Adobe Premiere Pro tuna design video. Adobe After Effects ni motion graphics, yani maandishi yanayotembea. Autodesk Maya pamoja na Blender tuna design 3 dimensional graphics, yani animation. Autodesk Maya pamoja na Blender. Microsoft Word tuna design printing design za kawaida kabisa, na Microsoft PowerPoint tuna design presentation za aina mbalimbali. Corel Draw hii inatumika katika kudesign illustrations mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni program za muhimu, na kwa sasa nitaanza na Adobe Illustrator kuifundisha. Nitaanza na Adobe Illustrator. Nitaanza kuifundisha hiyo, na baada ya hapo nitaenda kwenye program nyingine. Kumbuka lengo letu ni wewe ujue jinsi ya kutumia hizi program na usitumie gharama ya kwenda kujifunza hizi program kwenye computer course au mahali pengine. Usisahau kusubscribe hii channel na kushare video kwa watu ambao unawajua wanaotaka kujifunza program mbalimbali za kompyuta ili waweze kujifunza bure kabisa. Katika video inayofuata nitaanza kufundisha Adobe Illustrator step by step, hatua kwa hatua mpaka uijue Adobe Illustrator. Kama una swali lolote unaweza kucomment hapo chini au ukaongea chochote ambacho ulitaka kifanyiwe kazi katika hizi video zetu. Nikutakie wakati mwema. Asante.